Tena.
Mkemia mkuu wa serikali amewataka wadau mbalimbali wanaoingiza kemikali nchini kuhakikisha wanazingatia usalama katika uingizaji na usafirishaji ili kuepusha madhara nchini. Akizungumza na wadau wanaoingiza kemikali hatari ambazo zimekuwa zikitumika viwandani, utengenezaji wa sumu mbalimbali zinazotumika katika kilimo pamoja na madawa, mkemia mkuu wa serikali Prof.Samweli Manyele amesema kemikali hizo zikihifadhiwa au kusafirishwa pasipo kuzingatia usalama zinaweza kuleta madhara. Amesema serikali kupitia wataalamu wake wameendelea kuimarisha udhibiti wa uingizaji kemikali hizo hususan katika bandari ya Dar es Salaam pamoja na usafirishaji kwenye mipaka ili kudhibiti athari zinazoweza kutokea endapo kemikali hizo zitakapovuja.
Serikalini, lakini vile vile kutakuwa na uwezeshaji kutoka upande wa biashara husika. Ndugu washiriki wa warsha, Tanzania kama zilivyo nchi nyingine zilizo na bandari na zenye malengo ya kuhakikisha kuwa kemikali zinaingia, zinatumika na kusafirishwa ndani na nje ya nchi na kwamba hazileti madhara kwa afya na mazingira, tumeweka taratibu za kuhakikisha usalama wa kemikali hizo. Utaratibu upo. Taratibu hizo zimebainishwa katika sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali za viwandani na majumbani, sheria namba 3 ya mwaka 2003, sheria ambayo leo inakaribia kutimiza miaka 15, inaitwa The Industrial and Consumer Chemicals Management and Control.